Aliyefungua kesi ambaye anajulikana kama mkulima leo hakuwepo mahakamani. Kwa hiyo mahakama ikatoa amri zifuatazo. Kesi itakuja kutajwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019, na kama mkulima tutamtangazia kwenye gazeti na tunamwambia mpaka sasa kama anatusikiliza kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 aje au atutafute kwa mawasiliano yetu sisi, ofisi zetu zinajulikana, aje atutafute, tutampa nyaraka hizi. Kama ana utetezi wowote aje kutoa mahakamani juu ya kesi yake ambayo ameifungua hapa mahakamani dhidi ya sisi kuingiza kwenye hilo shauri. Na upande wa serikali umepewa siku 7, kama ana hoja zozote za kupinga maombi yetu walete majibu yao ndani ya hizo siku 7. Na shauri itakuja kutaja tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019 mbele ya Jaji Masudi, Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam.
Kama kuna maswali yoyote au tuseme tu kwamba kama mnafahamu wajibu wa chama chochote cha siasa pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba kinalinda katiba. Na sisi tumeona kwamba hii kesi ambayo huyo mkulima ameifungua inaweza ikaleta shida za kikatiba. Kwa hiyo tuna maslahi ya kuhakikisha kwamba tunalinda ukuu wa katiba. Ndio maana tumeiomba mahakama na sisi tujiunge katika kesi hii ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunajenga hoja za kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ukomo wa uraisi, mtu anayetumikia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uweze kuendelea kama katiba inavyotamka. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo mmemsikia wakili, kesi itaitwa tena tarehe 10 na mdai ambaye alipaswa kuwepo mahakamani leo hakutokea. Tumeagizwa tutangaze ili aweze kutokea hiyo tarehe 10. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunalinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Swali.
Tumeambiwa magazeti mawili yanayosomwa sana. Kwa hiyo mara moja tutafanya maamuzi na kuweza kutangaza katika magazeti hayo kama kuna maswali yoyote.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.